Naam, kwa hizi na taarifa zingine kwa kina usikose kujiunga nami hadi mwisho wa taarifa hizi. Nafahamika kama Oscar Ochieng na mwenzangu wa lugha ishara anafahamika kama Judith Mwamuye. Wizara ya Mawasiliano imetakiwa kuingilia kati hatua ya waziri wa masuala ya ndani ya nchi Joseph Nkaissery ya kuwaonya waandishi wa habari dhidi ya utendakazi wao. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Sofia Mwakio, Baraza la Kusimamia Waandishi wa Habari nchini MCK imekashifu vikali hatua ya kukamatwa kwa mwanahabari John Kirashu.
Uhuru wa waandishi wa habari umeonekana kukandamizwa. Hii imedhihirika hapo jana kufuatia hatua ya waziri wa masuala ya ndani ya nchi Joseph Nkaissery kutaka waandishi kutaja vyanzo vyao vya habari, swala ambalo ni kinyume na maadili na sheria za wanahabari.
Your friend, wherever he got that information from, he should be able to tell the police and he will be released. That's exactly what we are saying. You can't just say, so and so has done this and you get away with it. From now on, it will not happen.
Akizungumza na Pwani TV kupitia njia ya simu, naibu wa afisa mkuu wa Media Council of Kenya Victor Bwire amesema ni makosa kwa mwanahabari kutaja vyanzo vyake vya habari.
Jana tulitoa taarifa kuhusu hayo masuala, na sisi tukasema ni vizuri amewachiliwa ikawa kama yuko nje kwa bond, lakini tunasema hiyo ilikuwa ni makosa makubwa kwa upande wa waziri kwa kufanya Bwana Ngirachu ashikwe, maanake ile ni kinyume cha sheria, kipengee 34 ya katiba, kinyume ya Media Council Act. Manake vile walivyofanya, sheria ya mwandishi wa habari kwanza haikubali kupeana sources.
Hata hivyo, Bwire amesema hatua iliyochukuliwa na waziri Nkaissery ya kuamuru kukamatwa kwa Ngirachu ni kinyume na sheria na akawataka wanahabari kuendelea na kazi yao bila hofu.
Tunasema kama uko na complaint, una feel mwandishi wa habari amekukosea, huwa wanaripoti katika Media Council of Kenya, si kutumia CID ama polisi, maafisa wa polisi kuharass journalist. Kwa hivyo hiyo ni makosa na walikosea.
Na pengine ilikuwa sawa kwa Waziri Nkaissery kutoa onyo kali dhidi ya waandishi wa habari?
Ile si sawa, manake uhuru wa vyombo vya habari unapeana katika katiba ya Kenya, katika Article 19 ya Universal Declaration of Human Rights pia tuna. Kwa hiyo ile ni makosa, na tumesema kwamba ule waziri amepotea, ni kama hajielewi anafanya nini, na tumeuliza kwamba kuna Minister of Information, na tumeuliza kwamba waingilie kati, manake inaonekana ule CS haelewi kazi ya waandishi wa habari. Kwa hivyo kutoa ile onyo ni makosa, na tumeambia waandishi wa habari mradi wanafanya kazi vizuri na katika sheria na within code of ethics wafanye kazi yao bila kumjali. They just ignore him na waendelee na kazi yao.
Itakumbukwa kuwa mapema mwezi uliopita maseneta walipinga mswada uliopitishwa na bunge la kitaifa la kutaka kuwazuilia wanahabari kutoa taarifa kuhusu masuala tata ikiwemo ufisadi kutoka bungeni. Sofia Mwakio, Pwani TV.